Bunge power, Bunge TV, Bunge ria.
Sawa. Bibi. Ria.
Mbona nasema Bunge TV, Bunge ria? Sababu hapo nyuma huyu Musangalile alisema Raila ni mtu wa TV Matiala na ria.
Ashindwe chia.
Sasa mimi namwambia Musangalile hivi, kama unataka ungane na Raila Amolo Odinga, ile prime minister unatafuta na watu wako, wewe kama Musangalile ndio kuwe pale prime minister, Raila kuwe rais, hapo tutaelewana.
Hapo ndio tutaelewana.
Hakuna venye William Samoei Ruto utatuambia ati Raila ndio unamtafutia kuwe prime minister.
Ashindwe.
Amekwambia anataka.
Ashindwe. Takuye. Mwite wewe hapo.
Wewe Ruto, Museveni, Suluhu ni majirani wa Raila kamili, na nyinyi ndio hamkupigia Raila kule kiti pale AU. Sasa William Samoei Ruto anarudi hapa Kenya, anamwambia wa Kenya ati Raila anataka kiti fulani.
Kabisa nyao. Wakora wewe wewe. Anataka kumdanganya wewe mkora wewe.
Raila hajasema chenye anataka.
Alikuambia
Raila bado anachukua maoni ya Wakenya, sio mtu kama Oscar Sudi au ndio sasa.
kabisa.
Unajua ni watoto, ni umbo. Unajua ukiona umbwa inabweka kuna mwenyewe. Sasa mwenye umbwa ni Musangalile, na tunakuambia hivi Musangalile, umetembea kazi yenye unafanya hakuna.
Mzangali.
So sisi kama Wakenya tunamwambia Musangalile hivi, umezoea kutaja majina ya barabara sijui wapi na vitu zote hakuna yenye unafanya Mr.
Mzangali. Wakoche.
President. Kitu na ambayo tunakuambia ni hii,
Mago wakoche, wakora.
sisi kama bunge
Koche.
tunakaribisha mtu yoyote ambaye ametutembelea katika bunge letu la mwananchi, lakini mtu kama Oscar Sudi, ukiona Sudi anasimama anasema Raila, Sudi anaongea kuhusu Raila Amolo Odinga.
Wewe wakora.
Sudi, mimi ningependa kaa tujaenda mbali, ikifika jioni Salasya, jibu Sudi, wewe ndio tumekuachia Sudi, shughulikia Sudi, sababu Sudi unajua ako pale. Sudi ako pale sababu chenye ako nayo, si ati Sudi hata kwa pale amesijasikia kaa Sudi anaongea, anapata nguvu wapi? Anaongea kuhusu Raila Amolo Odinga, na ndio wamechanga pakubwa kwa Raila kuanguka AU, bado wanafikiria tumesahau
Sudi ni kukaribisha Ruto. Wanadanganya.
chenye tunataka. Ruto, wewe umetuambia kuna kitu unatafutia Raila Amolo Odinga.
Kuwa tu ukora. Mlikuwa tu ukora.
Hivi vitu yenye unatafutia Raila Amolo, Raila bado anasimama 2027.
Unajua mimi ndio kiko maana.
Raila anasimama sababu tukiangalia hii Kenya na Raila ukiwa karibu na huu William Samoei Ruto, umwambia Ruto wale watoto wenyewe walikuwa wametupwa River Yala, alipe wale wasasi pesa yenye aliahidi wale vijana wenye Gen Z wenye waliuliwa pale, Ruto atoe pesa, asitudanganye na hizi bilioni yenye tunaona hapa kwa gazeti ati Ruto ametoa bilioni kadhaa every county.
Kabisa. Mwenye aliuliwa hapa Nairobi. Ogopa pesa, hizo mapesa tume. Hiyo nangoja nayo nini?
Hiyo ni uongo bwana. Hizi ni vitu yenye inatupigiwa hapa gazeti yenye hakuna. Wenye wanafanya pesa hapa under counties hawana pesa.
Ruto naye anataka kukampeni nayo.
So saa hii Mr. Ruto, sisi tunasema hivi na mimi nasemaga hivi.
Mwambie
Tununue unga 200 na kwa afford 200 ni nzuri kuliko kununua unga na kwa afford hiyo 100 si rahisi.
kwani fomu.
Then kitu kingine saa hii kwa wale ambao wanaongea kuhusu saa, Raila mwambie Ruto vizuri arudishe NHIF. Alitudanganya ati hiyo pesa ndio alikuwa anakufanyia campaign, kumbe alikuwa ananunua wale rais wengine wapige kura against wewe, alafu wanakuja wanatuambia ati watu wanasema amejaribu na Raila.
Atoe hizo vitu zote.
Wapi?
Amejaribu wapi?
Wewe mtu hakuwa anataka Raila aongoze bwana. Sasa hapa Kenya kitu yenye tunasema Ruto ni mbaya, Rigathi Gachagua ni mbaya. Rigathi Gachagua huyu ndiye unajua Rigathi Gachagua anazidi kuharibu. Na hii chama yenye waliingia, chama ya Martha Karua ambaye hana eni. Martha Karua wakati alisimama na Raila hata kura moja hakuleta. Alikuja zero.
Alipata.
Hata yake hakupiga, alipigia Ruto. Alafu saa hii huyo ndio wanasema wanataka kutoa Ruto. My friend, mchunguze hii chama yenu.
Wachunguze.
Hii chama yenu yenye watu wengine wamekuja, watu wa ukabila. Hii ukabila, kama mnataka tufuate hii chama yenu, tuongee kama Kenyans. Tuache tukuongea kama mlima, kama sijui Rift Valley, tuongee kama Wakenya wote bana. Siasa yenye mtu anasimama anasema sisi tukichukua usukani tunaweza ongoza miaka yote. Ulisikia wapi?
Kama ni 10 uongoze 10 uende kwenu. Kama ni 5 wewe ongoze 5 uende kwenu.
Kabisa.
Kukuja kutuambia venye wewe unapiga kifua ati uko na gari yenu kutoka mlima, na sisi tuko na gari, na tukianza ukabila, gari yenye nabeba watu kutoka Nakuru kupeleka Nyanza ni gari ya mlima. So tukianza ukabila na sisi tu pia tuseme kila mmoja pande gari yao. My friend, kuna kuongea, unaweza ongea na unaharibia wengine biashara yao. So ukiwa kiongozi, ongea ukijua unasema nini. Unajenga nchi ama unaharibu nchi? Na in fact watu kama hao wanaongea kama mimi, juu hakuna kitu yenye ako nayo under government, ni pesa ako nayo ambayo mimi sina.
Susan pia alisharudi
So hawa viongozi wote kuanzia juu mpaka chini, hakuna kazi mnatufanyia.
kabisa, hakuna
Kazi yenu ni kusema tuta.
nita mpaka Yesu arudi jokuwe wakora
Saa hii juzi mulisikia watoto wanakufa medical, wagonjwa wameenda hawapati matibabu. Sababu gani?
kabisa kabisa.
Saa ifanyi kazi.
Nidhani komu
Na saa ilikuwa ya nani? Rais wa hapa Kenya ni nani? Ruto, si Ruto. Rais wa Kenya sijui ni Kasongo. Ni Babu Owino basi. Sasa hiyo ndo tunasema hivi, hao viongozi wote wameishi kutumia wananchi vibaya.
kabisa, kama tishu tunatumiwa kama tishu.
Wakati mnatafuta mnarudi chini kutuambia chenye mnataka.
Nyinyi Wanakenya nyinyi
So Kenya sasa hii kama Uganda ambayo Museveni anaamka asubuhi anatoa Obasanjo anatembea naye venye anataka.
jokuwe wakora ndio
Kenya, Mr. William Samoei Ruto, tunakuambia Kenya ni nchi yenye kuna democracy.
nidhani komu, toka kwa kiti, hata hakuna mtu alikuchagua ni wewe mwenyewe.
Chochote yenye uliahidi wa Kenya tunataka ufanye, sio tu kujenga nyumba zako huku. Every county Ruto anajenga nyumba yake. Na Mr. William Samoei Ruto nakuambia hivi, ukikwamilia hii uongozi, siku na ambayo unaenda mashamba, uhakikishe mwenye unaacha hapo atalinda mali yako. Ni ukiweka mtu yoyote venye huyu mwenye alikufa juzi, sijui anaitwa nani, wenye tuliambiwa tusiende mazishi ya Chebukati ya Waluhya, tuliwaachia akina Mudavadi wamekula huko, wanarudi wanatudanganya.
Ndiwe Chebukati
Mudavadi ameuza chama sehemu nzima, unauza chama yako ati juu umetishiwa na kina Farouk.
ye mago wakoje Coleman hawa
Kitu yenye tunataka Mr. Sudi uende uapologize kwa Raila Amolo Odinga kwa maneno yenye uliongea. Wewe sasa hivi unafaa unabishana na kina Sudi bwana, unabishana na kina Salasya, si Raila Amolo Odinga.
kabisa, hawa ndio marika yako ye
Raila Amolo Odinga, Ruto mwenyewe anajua Raila ni nani na Raila ni baba.
kabisa.
Na sasa hivi wenye wana mimi wa Kenya, kitu na ambayo tunafaa tujue, these people from Mlima Kenya hatuamini hao watu.
Ni baba kiongozi ya taifa ya watu wote ye
Hata saa hii wakiwa wanatulazimisha tuamini, bwana, mimi siwaamini hao watu wa milima.
hizo nyote kawase
Saa hii ndio wanatuambia wanataka kusupport Raila Amolo Odinga. Swali ni je, ni Raila Amolo Odinga amezaliwa katikati ya Rift Valley na Nyanza ama ni Raila ule ule mwenye tunajua? Sababu kama ni ule ambaye tunajua, Raila itafika usiku utasikia hii tangazo imekuwa pande ile ingine, kama Arsenal na Man City wanashinda, inafika usiku wananyang'anywa. Ni kama Raila Amolo Odinga anashinda usiku wananyang'anywa, asubuhi anapewa mwingine. So usidanganywe na hao watu kutoka mlima bwana. Hao watu hawezi support Raila Amolo Odinga, na kama wanaweza support Raila Amolo Odinga, wabebe kura zao zote, wasipe Raila, wapee Ida Amolo Odinga. Kae nayo hapo, ndio tutawaamini.
sana.
Na chama yenye mumeanza muungane na Raila Amolo Odinga, ndio tutawaamini. Kiongozi yeyote mwenye atakuja kutuongoza 2027 uhakikishe unaongoza watu, si kama hao wenye wana siku hizi wamegeuka wanaongoza ndege.
Wakora wameshatupora hii Kenya jukuu,
Kenya imerepiwa na wajamaa. So sisi kama Wakenya tunasema hivi, tutavumilia hizi miaka 2 yenye imebaki 2027, tuangalie kura tunapigia nani.
wamenyakua
Kutoka bunge la wananchi hapa Manyatta, sisi tunasema hivi, hatuta support kitu mbaya.
sisi ndio ni kusema